Amba wengine mwanamume hana. Mwanamume hana. Akakuwekea maumbile ambayo mwanamume hana. Unaona dada yangu huyu ambaye ana nini? Ana mtoto yule. Sasa una mtoto analia we, lakini anataka asikilize darasa. Afanye nini? Na mtoto anafanya nini? Analia. Anajua namna ya kufanya mpaka mtoto amefanya nini? Amenyamaza. Kazi ile ni ngumu kuifanya mimi. Na ndevu zangu siwezi. Atalia mwisho wote nitakasirika tu. Naweza nikafika mahala akinikasirisha sana nikampiga kofi mtoto ule. Nitamuumiza tu. Lakini yeye anajua nini cha kufanya. Anajua wewe unajua mwanamke kwamba mtoto huyu sasa hivi analilia njaa. Na mtoto huyu sasa hivi analia ana tatizo, ima tumbo linamuuma au kichwa kinamuuma. Hazungumzi mtoto ule. Mimi siwezi kujua hilo. Nani aliyekupa sifa hizi? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ametaka kwamba akupe jukumu hilo. Si vitu kwamba vinatokea tu kibahati mbaya. Ni vitu ambavyo Allah amefanya nini? Amevipanga. Dada yangu huyu inawezekana kabisa mume wake akaondoka siku mbili siku tatu, na mtoto mdogo anaye pale. Anachopata tabu tu ni kwamba kutengeneza nini? Chakula na uji, mtoto anafanya nini? Anakunywa. Mimi niondoka. Mke wangu mmoja ana watoto wawili mapacha wadogo. Sasa lakini baada ya kuhakikisha kwamba bwana haya nimemwachia baadhi ya senti nini ya kuvaa, basi haya nimefanya nini? Nimeondoka. Hivi watoto wale wawili ningeweza kuwabeba mimi nikaja nao huko? Siwezi. Kwa nini? Kwa sababu mke wangu anaweza kubakia nao kwa sababu ananishinda nguvu? Hapana. Mwenyezi Mungu amemweka, amemwandalia mazingira ambayo aweze kufanya hivyo, na ameniandalia mimi pamoja na wanaume wangu nisiweze kufanya hivyo. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala vile alimweka hivyo. Weka hivyo. Na ndio maana leo hii wale watu ambao walipiga kelele wanataka kwamba mwanamke awe kama mwanamume, si kweli. Wana malengo mengine yamefichika tu. Wanataka kumtumia vibaya mwanamke. Sio kwamba kusudio lao kwao ni kama wanaonesha kwamba wanampenda nani? Wanampenda mwanamke. Ukiwezeshwa unaweza. Kwa nini niwezeshe kama naweza? Si niweze tu? Si kweli. Wanataka hawa. Nilikuwa nazungumza na bwana mmoja, alikuwa ni kiongozi katika viongozi wa kijeshi katika moja ya nchi. Sipendi nitaje jina. Katika jeshi lao pia wameajiri nini? Wameajiri akina mama, ni wanajeshi. Lakini anakuambia kwamba, ananiambia yule bwana amefariki takriban miaka 3 au 4 iliyopita. Kwa daraja kubwa kwenye jeshi. Ananiambia si nini tulivyokuwa tunafanya. Mwanamke tukitaka tufikie malengo yetu, tunampa kazi ambayo kikawaida mwanamke afanye nini? Haiwezi. Akishindwa atataka usaidizi. Akitaka usaidizi sasa tunampa masharti. Akubaliane na matakwa yetu, tumsaidie au tumsamehe katika kazi tulifanya nini? Tuliompa. Haya ndiyo ambayo wanaofanya hawa ambao wanakuambia kwamba wewe sasa madam mwanamume anapandisha zege kwenye gorofa ya 19 na wewe mwanamke ufanye nini? Upandishe. Si kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakupa majukumu ambayo anayakusudia kwako wewe, ambayo mwanamume hayawezi. Mwanamke tuzungumza, upo uwezekano kabisa mtoto huyu, mtoto mdogo analia, anakwambia nataka kitumbua. Mama unaenda kununua kitumbua, ukija ukimpa kitumbua anakichukua na kitupa chini na mchanga. Mama anatafuta njia nyingine ya kumnyamazisha nani? Mtoto. Mwanamume hawezi hilo. Upo uwezekano kabisa anasema analia kitumbua, unamletea kitumbua anakitupa, kitakachofuatia ni kofi au bakora. Kwa hiyo hii ni mipango ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mwanamume amempa kwa maumbile ambayo kuna majukumu anambebesha, na mwanamke kwa maumbile ambayo majukumu anafanya nini? Anambebesha. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuumba Adam na alimuumba kwa namna yake.
Na akamuumba Hawa kwa namna yake. Na huku kote huku ni kuonesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ala kulli shay'in qadir, kila kitu anafanya nini? Anaweza. Angetaka Allah Subhanahu wa Ta'ala angemuumba Hawa kama alivyomuumba nani? Adam, lakini hakutaka. Adam alimuumba nini? Kutokana na nini? Udongo. Udongo umekusanyika, baadaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akaingiza nini? Roho. Mwanadamu akafanya nini? Akawepo Adam. Akawepo nini? Adam. Angelitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala sote sisi angetuumba kama alivyomuumba nani? Adam. Kusingekuwa na haja ya kuwepo mwanamke. Ingekuwa ni nini? Udongo tunakusanyika, baadaye roho inafanya nini? Inapulizwa, watu wanafanya nini? Wanaendelea. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutaka hivyo. Akataka utaratibu, akamuumba nani? Mwanamke. Na kumuumba mwanamke akamtaka mwanamke huyu atokane na mwanamume. Wa khalaqa minha zawjaha, akamuumba kutokana na yeye mke wake. Unaweza athari kwamba nini? Aliumba Hawa kutokana na nini? Ubavu wa manani? Wa Adam. Sasa baada ya kumuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa starehe starehe wewe na nani? Na mke wako aljanna, kaeni mstarehe. Sasa na hapa kuna kitu cha kujifunza. Adam peke yake pamoja na kuwepo katika ulimwengu asingestarehe vya kutosha kama hakuna nani. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala pia ametuambia kwamba wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha, ili mweze kupata utulivu. Mwanamme vyovyote atakavyokuwa hapati utulivu kamili kama hana nani? Hana mwanamke. Sasa kwa muelewe kwamba miongoni mwa majukumu yenu akina mama ni kuhakikisha sisi tunapata nini? Utulivu. Msitufanyie jamani na mwingine. Kuna dada mmoja yuko Tanga nafikiri, yule dada anakuwa na klipu zake anarusha. Anasema leo wanawake wana kazi kuu mbili kwa mwanamume. Akuvuruge ukiwa umetulizana, akutulize ukiwa umefanya nini? Umevurika. Msifanye hivyo jamani, msituvuruge. Msifanye nini? Msituvuruge jamani. Huu ulimwengu wote una vurugu. Mme wako anapotoka kwenda sehemu ya kutafutia riziki anakutana na kila aina ya nini? Ya vurugu. Kinachotakikana uandae mazingira ya kumfanya kwamba afanye nini aporudi, afanye nini? Atulizane, apate nini? Apate utulivu. Asikutane na vurugu huko nawe ukafanya nini? Ukampa vurugu. Angalia mama yetu kipenzi Khadija radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hatua ya mwanzo kushushiwa wahi, alipofika na Jibril alayhi salam amwambia Jibril iqra. Ma ana biqari. Jibril alichofanya nini? Akambana mpaka akasikia tabu sana. Alafu akamwambia soma, acha, akamwachia amwambia soma. Aliposema sijui akambana tena mpaka hatua ya mwisho akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona Jibril kwa sura yake ya kawaida, kimaumbile yake malaika, katika umbile la ajabu. Jambo lilomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi nyumbani, anafanya nini? Anatetemeka. Anasema zamiluni zamiluni, dastiruni dastiruni, nikupikeni bwana, hali si ya kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuelezea mke wake Khadija radhiallahu anha. Alipomuelezea mazingira yake, nini alichokifanya Khadija? Anambia, we umekwenda tu unakaa kaa huko milimani unafikiri utapata kitu? Amwambiaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatakuacha mkono. Allah hakuachi mkono. Anafanya nini? Anamliwaza, anampoza nani? Mume wake.
Jukumu lako huko amekutana mume wako na vitu chungu mzima. Hatua ya mwanzo kabisa hakikisha unafanya nini? Unampoza, anapata matumaini. So anakuja, mimi unaniletea yako, mimi nataka kijio tu bado. Akija kaa kijio mnakijua? Kijio mnakijua? Mkijua eh? Kijio kule pwani ni chakula cha jioni. Chakula cha jioni. Yaani mimi ninachotaka ni nini? Niliona nitia habari zako huko kama umekutana na nini? Si ya kwako wewe hayo. Mimi nataka kula. Hebu kwanza fanya nini? Khadija akamliwaza, akamwambia wewe una sifa hii na sifa hii, unasaidia watu, unasema na watu vile, unasaidia mayatima. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala hatofanya nini? Hatakuacha. Hatakuacha udhalilike. Na baada ya hapo hii inaitwa nini? First aid. Huduma ya nini? Ya kwanza. Baada ya hapo akamchukua kumpeleka kwa nani? Kwa nani alimpeleka? Alimpeleka kwa nani? Hamjasoma sira jamani? Alimpeleka kwa mtu ambaye ni mtaalamu wa dini, ambaye alikuwa nini? Mtu wake wa familia. Wa nini? Wa dini. Akampeleka ili ampe maelezo. Alipompa maelezo akamwambia, hii sasa nini? Tiba. Akamwambia hapana, huyo ni nani? Namus, aliyekuwa akimteremkia nani? Musa alayhi salam. Hivyo inavyotakikana kufanya nini? Kuishi na nani? Kuishi na familia zetu. Kwa hiyo Adam anaambiwa askun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tum wa la takraba hadhihi shajarata. Na hapa cha kuzingatia kwamba wanakatazwa, kwamba wamepewa ruhusa kwamba wale vyote wanavyotaka, lakini wakakatazwa nini? Mti mmoja tu. Cha kuzingatia hichi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia vitu vingi sana, akatuambia kwamba ni haramu baadhi ya nini? Vitu vichache. Kwa nini sisi tuhadalike tuende kwenye vilivyo haramu tuache vilivyokuwa nini? Vilivyokuwa halali? Bali wakati mwingine mtu anakuwa anacho kitu cha halali anakwenda kutafuta cha haramu kama kile kile kilichokuwa nini? Cha halali. Mtu ana mume wake wa halali anakwenda kufanya nini? Uzinifu. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini? Wala takraba hadhihi shajara. Adamu na Hawa walitolewa katika pepo kwa kosa hili moja la kuukaribia mti ambao walikuwa wanafanya nini? Wamekatazwa asiukaribie. Hatukuelezwa ni mti gani. Sio kama ambavyo dini nyingine wanafanya nini? Wanaeleza. Sisi hatuko huko. Sisi hatukuambiwa ni mti gani. Hatujui ni mgomba, ni mkahawa. Kahawa zipo bado? Mnalima kahawa bado? Hatujui ni mbuni, Naitwa mbuni, si ndio? Hatujui ni mnazi, hatujui ni mkarafuu, lakini ameambiwa kwamba mti huu asifanye nini? Usikaribie. Kwa hiyo tusije tukachukua falsafa ambazo tunazungumza mwingine, sijui ni ngano, sijui ni kitu. Hapana. Sisi tumeambiwa kwamba kuna mtu alikatazwa asifanye nini? Wasiukaribie. Hii ni dola kwetu. Sasa halafu watu wa dini nyingine wanasema kwamba wanamtia hatiani Hawa. Wanamtia hatiani kwamba tatizo lote ni nani? Mwanamke. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema kwamba ni Hawa ndiye alifanya nini? Aliharibu, alifuruka. Bali imekuja kwamba kwa hatiani habisa alitoa nani? Adam. Wa asa Adamu rabbahu faghawa. Adam alimwasi nani? Mola wake. Hakusema Hawa, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizo itikadi nyingine ni itikadi ambazo za kumfanya kwamba kama vile mwanamke ni kitu nuksi. Si itikadi za Kiislamu. Sawa sawa? Kwamba mwanamke ni mkosaji tu. Hapana, si itikadi za Kiislamu. Katika Uislamu, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran. Hii ndio Uislamu. Sasa hauangalii jinsia ya mtu katika malipo. Tuelewana? Kwa wewe kama mwanamke wa Kiislamu simama imara. Umekuja na kwamba mwanamke sasa Uislamu sisi umetuambia kwamba mwanamme na mwanamke katika kulipwa, katika kufanya ni vitu gani? Sawa sawa. Kuna majukumu ambayo yanatofautisha, lakini si majukumu ya nini? Si majukumu ya nini? Ya malipo. Ndio maana Tunaelewa jamani? Kwa ufupi huyu tunazungumzia nani? Hawa. Hawa. Wa pili tunasema nani? Mke wa Nuhu, si ndio? Ni vyema tuwaunganishe kabisa na mke wa Lut. Mke wa Nuhu pamoja na mke wa nani? Wa Lut, kwa sababu wametajwa mahala pamoja habari zao. Sawa sawa? Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika kitabu chake kitukufu, Daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhi wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihaini fakhanatahuma falam yughni anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nar ma dakhilin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapiga mfano kwa wale ambao waliokufuru, kwa waliokufuru anapiga nani mfano? Waliokufuru wanaopigwa mfano ni nani? Mke wa Nuhu. Nuhu ni mtukufu, ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanya kazi ya dawa zaidi ya miaka 900. Miaka mingapi? 900. Sio miaka 100. Miaka mia ngapi? Anafanya dawa zaidi ya miaka 900. Lakini mke wake akawa kinyume chake. Mtihani huu mwelewe. Na nyinyi wanawake mnaweza ikafika mahala kama utakuja kuona ikawa wewe unajitahidi kufanya ibada, lakini mume wako akawa sivyo ndivyo. Sasa hili lisikukatishe nini tamaa, pambana. Kwa hiyo huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupigia mfano kwamba Nuhu ni nabii, lakini kumbe mke wake alikuwa siye. Bali Nuhu alipata mtihani, sio mke wake tu, na mtoto wake mmoja akawa nini? Siye. Na ndio maana ilipofika wakati kwa kugharikishwa, Nuhu alayhi salam akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq, mtoto wangu ni katika watu wangu, na wewe umeniahidi kwamba watu wangu innahu laysa min ahlika innahu amalu khair. Huyo sio katika hao, huyu ni ana matendo mabovu, huyu machafu. Na hili vile vile tufunde kwamba mtu asitarajie wema wa mtu mwingine, anatakikana awe na wema wake yeye mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio ufanye wema, usitarajie kwamba baba yangu ni shekhe au mama yangu ni shekhe. Wewe unatakiwa ufanye nini? Upambane bwanane, mshike mkono mwenzako, muende sambamba kwa ajili ya nini? Kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mke wa Nuhu na nani, na mke wa nani? Lut. Lut vile vile ni mtume wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, hawakuwa kwamba ni wake wa Nuhu na mke kuliwasaidia? La. Walichoambiwa ni nini? Ingieni motoni pamoja na wenye kufanya nini? Kwenye, kwa sababu fanya nini? Walifanya khiana. Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema kwamba ilikuwa khiana ya Nabiullah Nuhu alayhi salam. Khiana yake ilikuwa ni ipi? Khiana aliyomfanyia mume wake ni ipi? Anasema kwamba khiana aliyomfanyia alikuwa ni kwamba anachukua siri za Nabiullah Nuhu akiwapelekea maadui zake. Anachukua siri za Nuhu. Nuhu anapambana, maadui zake wanamfanyia uadui. Siri alizokuwa nazo Nuhu, mume katika watu ambao wanajua siri zake zaidi ni nani? Ni mke wake. Ni nani? Mke wake. Huyu badala ya kuhifadhi siri ya mume wake anatoa nini? Na hili ni jambo katika madhambi makubwa. Usikubali vyovyote vile kutoa siri ya nani? Siri ya mume wako. Kama ambavyo mwanamume hatakikani atoe siri ya nani? Ya mke wake. Na hilo ni sawa. Ni sawa bado mke na mume, na hata ikitokea kufanya nini? Kuachana. Leo kuna tabia. Na tabia leo hii, mwanamume akishamwacha mke basi anamchafua kwamba mwanamke yule si mwanamke, ni hivi. Si katika Uislamu. Na hivyo hivyo mwanamke Akiachwa basi anaanza kufanya nini? Kumchafua nani? Mume. Hapana. Mmoja wa masahabiyat radhiallahu anha, ilifika mahala ambapo kwamba moyo wake haumtaki nani? Haumtaki mume wake alikuwa naye. Anakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, mjumbe wa Allah, mume wangu sintii aibu kwenye dini yake wala kwenye akhlaki zake, lakini moyo wangu umeshafanya nini? Hauwezi kumvumilia. Naogopa mimi kuingia motoni baada ya kufanya nini? Naogopa mimi ukafiri baada ya kuwa nimeshafanya nini? Kwa sababu sitomtendea haki zake inavyostahiki. Lakini kwanza amefanya nini? Amemsafisha. Kwa hiyo na ikitokezea mwanamume mke hamtaki, asianze kumchafua. Aone tu kwamba huyu mwanamke mfanya amenishinda, mpe talaka, mwache akaeda, mhudumie amalize eda, baada ya hapo mtafutie senti mpe, akaanze maisha na uendelee na nini? Maisha yako. Na hivyo hivyo mwanamke, mwanamume afanya nini? Amekuchoka, amekuacha, usianze kumchafua. Anza maisha yako mengine, tekeleza wajibu unaokuwajibikia. Isije kuwa kwamba kuna haki yake, pengine una ujauzito wake ukauficha. Hapana. Kaida, baada ya hapo uanze maisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufungulia nini? Njia nyingine. Tuelewana? Kwa hiyo khiana hii ilikuwa ni nini? Tumesema mke wa Nuhu kutoa siri za nani? Siri za mume wake. Akasema Ibn Abbas kwamba ama siri khiana ya mke wa Lut, alikuwa mke wa Lut anachokifanya ni nini? Anapofikiwa tu na wageni Nabiullahi Lut, basi haraka haraka anawafikishia nani? Anawafikishia maadui makafiri, anawafikishia makafiri. Tunakumbuka kwamba watu kaumu ya Nabiullahi Lut iliingia katika uchafu mkubwa kabisa, uchafu mkubwa kabisa wa kufanya nini? Wa tendo la kaumu Lut. Wanaume wanaendeana kwa nani? Kwa wanaume. Na uchafu uliopindukia, uchafu uliopindukia. Kutafuta nini huko? Sehemu ambayo kazi yake ni kutoa kinyesi, unatafuta kitu gani? Na hili ni tatizo kubwa sana. Mtu anayeanza mchezo huu akizoea kidogo ni ngumu kuacha. Na ndio maana ilifika mahala Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini? Akawaondoa wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba atakayefanya tendo la kaumu Lut, atakayefanya tendo la kaumu Lut, faqtulu fa'il wal maf'ul, muweni mfanyaji na nani na mfanyaji, wote wafanye nini? Wote wauliwe. Leo hii ulimwengu ulivyoharibika, leo hii umefika mahala ambapo kwamba kitendo hichi kinashajiishwa ulimwenguni. Leo mpaka hivi mataifa unaweza kukuta kuna mkutano wa kimataifa, nchi za Commonwealth, nchi zilizotawaliwa na Mwingereza, kiongozi wao anakuwa ni Mwingereza, anawaambia viongozi wa nchi za kieneo zote hizo, anawaambia kwamba asiyekubali kuwapa haki zao hawa basi tutamnyima msaada, wala haoni aibu. Ulimwengu na ulimwengu huu unakwenda amefika mahala leo hii baadhi ya wanawake wamepingwa, wameingiziwa fikra kwamba ili mwanamke awe mwanamke basi mpaka atumie kiungo cha nyuma. Mambo ya ajabu. Nyinyi ndio mwenye jukumu ya kupambana na haya mazingira. Ndio hii tukiangalia ulimwengu huu tuliokuwa nao, idadi ya wanawake takriban katika kila eneo ni wengi kuliko nini? Kuliko wanaume. Leo ikifika mahala ambapo kwamba hawa wanaume wachache nao wanaoana wao kwa wao, atakaye kuja kuoa wanawake ni nani? Nani atakuja kuoa? Sasa mke wa Nuhu ilikuwa kwamba Nuhu akikaa akifikiwa na wageni basi ambao kwamba basi anakwenda kuwapa taarifa, jamani, kwa Nuhu kuna nini? Kwa Luti kuna nini? Kuna wageni.
Wanatoka huko wanakuja. Ilikuwa wakimuona basi wanachanganyikiwa. Na ndio maana hata alipokuja malaika ambao wamekuja kuwaangamiza, bado walifika mahala kwanza wakapata taarifa anakuja kwa nani? Kwa Lut. Lut mpaka anapata ugumu kabisa. Fanyeni wageni. Anawaambia jamani, hawa wageni wangu, acheni wageni wangu hawa. Anambia unajua sisi tunachokitaka. Jamani, mimi nao wanawake wapo, wengeni kwa wanawake, mabinti zangu na wanawake. Anambia sisi tunachokitaka nini? Nuhu anajua, asema nifanye nini? Lakini malaika mwisho akamwambia wewe tulia tu, hawa wala hawezi kufanya nini? Hawezi kutufikia. Nani aliyekuwa anatoa taarifa? Miongoni mwa watu waliokuwa anafuatilia kutoa taarifa hizi ni nani? Mke wake Lut. Khiana hii. Kwa hiyo katika vitu ambavyo kwamba tunapaswa kujifunza katika eneo hili ni kujifunza kwamba mwanamke anatakikana kutunza nini? Siri ya mume wake. Asiwe ni mtu ambaye kwamba anachukua siri za ndani anazipeleka wapi? Nje. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu mbaya kabisa ni yule mwanamume ambaye anakaa na mke wake, wanafanya kama mke na mume, alafu anakwenda kuzungumza wapi? Nje. Muda wetu unakwenda. Tumezungumza wangapi hao? Wawili kwa pamoja, na mmoja wa mwanzo walikuwa ngapi? Watatu. Tutaki sasa tumwangalie mke wa kwanza wa Nabiullahi Ibrahim, Sara. Tusema Ibrahim ana watu ngapi? Wawili ndio wametajwa habari zao ndani ya nini? Ndani ya Qur'an. Wa kwanza nini? Sara. Nabiullahi Ibrahim.